Hii ndio RUWASA ofisini huku. Hii ndio ofisi. Ni ofisini. Nataka niende wapi? Bila ofisini. Ofisini huku viongozi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuko ofisini huku. Hii ndio ofisi ya maji mkoa.
Mheshimiwa Waziri, eneo hili limegawanyika. Kuna eneo la ofisi lakini pia kuna eneo la makazi ya
Nani msimamizi wa eneo hili? Hili eneo la nani?
Ni la RUWASA, mamlaka ya maji.
Hapa majengo haya ni ya nani?
Ya mamlaka ya maji.
Haya.
Ndio. Wanakaa watumishi.
Wanakaa watumishi. Nani anawajibika kufanya usafi?
Kuna maeneo wanawajibika wenyewe watumishi. Na eneo la huku mbele ni chini ya utawala.
Chini ya utawala.
Ndio.
Wewe umeridhika humu tulivyopita? Na hii hali?
Hapana.
Na wewe huko hapa?
Ndio.
Wewe ndio kiongozi hapa?
Ndio.
Kwa nini uwepo hapa? Kwa nini uendelee kubaki hapa?
Tulikuwa tunaendelea na zoezi la usafi.
Kama utunzaji wa mazingira wewe umekushinda kwa kiasi hiki, hapa ni ofisi ya serikali. Kwa nini uendelee kuwa kiongozi wa serikali? Rasi umeziona pikipiki? Kamanda TAKUKURU umeziona pikipiki? Umeziona. Afisa manunuzi kwa. Afisa manunuzi aliyenunua hizi ni wewe. Kwani ziko mpaka leo? Nataka muwapelekee watumiaji wa maji. Hawapo Lindi? Hawapo watumiaji wa maji Lindi?
Wapo.
Kwa nini mwapelekei?
Kulikuwa na taratibu ambazo zilikuwa zimekamilika za usajili.
Miaka mitatu. Mwezi wa 6 2021, mwezi wa 6.
2021, sio 2020, 21 mwezi wa 6. Ndio.
Miaka mingapi?
Miaka miwili kwenda mitatu.
Nyinyi mmeendelea kukaa nazo hizi bila kuwaambia kama tuna pikipiki hapa mpaka leo tarehe 8 hii ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 bado ziko hapa, hazijaenda kwa watumiaji.
Nilikuwa nahusiana na manager anasema mpaka mwezi wa
Haiwezekani, haiwezekani. Huu ni uzembe. Niambieni, toka mwaka 2021 mpaka leo pikipiki iko ndani zinaharibika, watumiaji wana mahitaji ya matumizi. Fedha serikali imenunua zile pikipiki. Na wewe ndio afisa manunuzi. Mkurugenzi wa RUWASA yuko hapa. Tena mmezificha kwa hata mkuu wa wilaya hawezi kuziona hizi. Na nyie mpo tu na mlirelax.
Hatujarelax.
Mliposikia anakuja ndio mkaanza kutekenya tekenya, mnaanza kuwashawasha huko ndani. Mbona matandabui? Viongozi ingieni muone. Wakati mwingine tunazungumza vitu mnadhani yani huwa vipo, lakini ndio hali iliyopo. Pikipiki kutoka 2021 ziko ndani mwezi wa 6 mpaka leo. Hazitumiki, zimefungiwa mahali ambako si sahihi, hazitunzwi, zimejaa tandabui, mavumbi, sijui kama zinachemshwa ndio mmeanza kuchemsha leo, sijui mmepata ngapi zinazowaka ngapi haziwaki. Fedha serikali inapotea. Fedha wananchi inapotea. Na nyie mpo. Hii si kazi ya afisa mnunuzi na storekeeper.
Ndio.
Nyie si ndio walinzi wa maji, wa mali?
Ndio.
Ndio ambao mnatakiwa kuhakikisha mali inatoka inakwenda kutumika.
Ndio.
Sasa wewe ulikuwa wapi wakati wote?
Tulishindwa kuzitoa kwa sababu tulikuwa tunasubiri nani kutoka HQ, maamuzi kutoka HQ.
Nyie mmeshindwa kusafiri kwenda hapa kwenda kuwaambia nyaraka hii kama kwa maandishi ambayo sasa tunawasiliana kwa mtandao hawafiki hapa. Mmeshindwa kuwafuata.
Tulishaenda mara kadhaa.
Niambie mzembe ni nani? Niambie nani mzembe? Huko juu mzembe ni nani? Niambie.
Kwa sababu sisi kwa pale kwa mamna ya RUWASA sisi tunawasiliana na director wa manunuzi ambao ndio tulikuwa tuna
Niambie mzembe ni nani huko? Niambie mzembe ni nani? Tushughulike naye. Vinginevyo utabeba zigo sasa hivi. Haiwezekani fedha serikali inanunua bidhaa, mali, chombo, mtambo kwa matumizi, iwe inakurahisishia kazi wewe, lakini fedha hii ni kwa ajili ya watumiaji wa maji waendelee kutumia maji, na hao inawezekana ndio wale wanaofuatilia utokaji wa maji. Na mmepata mtambo hapa toka mwaka jana mwezi wa 6 mpaka leo hamjautumia, mnasema kuna matope mengi.
Nyie utaratibu wa wapi huo? Hii wizara na waziri makini sana, nafanya vitu vificho ficho. Hebu kamanda, fuatilia kama utaratibu unaozungumzwa na huyu ni sahihi. Kama hicho anachosema si nyaraka kwenda wapi? Ofisi ya waziri mkuu inatoa vibali kila siku, na haiwezekani kutoka 2021 mpaka leo kukosekana kibali wakati vibali vinatoka kila siku. Na haiwezekani leo mshindwe kusajili pikipiki, TRA yuko hapa Malindi na meneja TRA yuko hapa. Na haiwezekani watumiaji maji watembee kwa miguu huko wakati serikali ishawanunulia pikipiki ziko huko ndani na zimejaa zinaota mavumbi tu. Nenda viongozi muone. Haiwezekani. Sasa waziri aje hapa. Baki kila kitu mnataka waziri aje, na mnamuona anavyohangaika waziri wenu. Na hivi vitu vidogo dogo vyenu mpaka waziri wenu aje. Kwa nini waziri aje kila mahali? Na nyie mpo. Kwa nini mko hapa? Tamba ufanyi kazi mnasema kuna matope. Haiwezekani. Eneo lote chafu halionekani kama linaishi watu. Eti ofisi ya serikali, ndugu tukopita kote huko. Vifaa vyetu ndio hivi vinaoza, vinaharibika huko. Kwa hiyo inahitaji maelezo, TAKUKURU utafuatilia maelezo. Na huu mwezi usiishe, pikipiki zitoke ziende kwa watumiaji wa maji. Na mimi nitapata maelezo kutoka kwa waziri. Na nitamtaka achukue hatua kwa yeyote ambaye atakuwa amesababisha hili. Haiwezekani.
Uchimbaji wa visima una namna mbili. Una namna ya kutumia upepo kwenye sehemu yenye mwamba mgumu na una aina ya kutumia tope kwenye sehemu ya mwamba laini. Sasa sisi jiolojia yetu mkoa wa Lindi hapa maeneo mengi ni mwamba laini. Kwa nguvu ya huu mtambo ukichimba, kwa sababu unapotumia upepo mtambo unaanza kwa kazi, unatumia nguvu kubwa sana. Itaanza.
Huu mtambo ulikuja lini?
Ulikuja tarehe 5, umepokelewa rasmi tarehe 5 mwezi wa 6 2023.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Una miezi 6.
Ndio.
Hujafanya kazi.
Ni kweli.
Kwa sababu mkoa huu wote una matope.
Hapana. Maeneo mengi unapoanza kuchimba kisima, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Maeneo mengi, lakini yako maeneo yanafaa kuchimba.
Yes. Yapo
Mpaka sasa mmechimba visima vingapi?
kwa kutumia mtambo huu hatujaanza, lakini kwa wakandarasi wengine huku nyuma tumekuwa tukichimba maeneo kwa kutumia hizo njia zote mbili, za tope na za upepo.
Nataka kujua mtambo huu ambao Mheshimiwa Rais amenunua mitambo amepeleka kila mkoa.
Ndio.
Na mitambo hii inatakiwa ichimbe visima mara moja kuanzia mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Lindi mpaka leo hii hamjachimba kisima hata kimoja.
Ndio.
Na huu mtambo bado upo tu. Na wewe unasema kwamba mtambo huu hauchimbi kwenye matope. Hebu niambie, mkoa huu wote maeneo yote yanahitaji kuchimbwa yana matope?
Labda niweke taarifa ya nyongeza, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama nilivyosema maeneo mengi, lakini kuna yale maeneo ambayo tulikuwa tumelenga yana changamoto kubwa sana za maji. Sasa yale tulitaka tuanze, lakini kwa upande wa Liwale.
Mhandisi, sikiliza, mimi nakujua vizuri.
Ndio.
Kati ya wahandisi wazuri ni pamoja na wewe.
Ndio.
Na nilikusifia pale kwenye tenki tulipokuwa tunazindua ule mradi wa Ng'apa Lindi.
Ndio.
Kwa kumudu kubana matumizi ya fedha mkafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Lakini kwa hili nataka nipate ukweli. Mkoa wa Lindi una vijiji hivyo ulivyovitaja vyote hivi.
Ndio.
Na kila wilaya.
Ndio.
Nichukue mfano huko nakotoka.
Ndio.
Kuna vijiji 90.
Ni kweli.
Mtambo huu umeletwa kwa ajili ya kuchimba maji vijijini.
Ndio.
Mpaka vitongojini. Pale ambako kuna vyanzo. RUWASA, mmoja kati ya jukumu lenu ni kufanya kwanza utafiti na kujua wapi mnatakiwa kuchimba.
Ndio.
Leo unaniambia mtambo wetu huu unahitaji haufai kwa mwamba, miamba tulionayo ya matope.
Ni kweli.
Tunakuuliza kwamba mkoa huu wote ambako mtambo huu unatakiwa uchimbe visima tuna mwamba wa matope tu?
Hapana, kuna maeneo mengine unaweza ukaanza kuchimba kama nilivyosema.
Mbona mjaenda kuchimba? Huko hapa miezi 6 sasa hujafanya kazi, wakati mikoa mingine mitambo hii imeshaanza kazi.
Labda Mheshimiwa Waziri Mkuu nitoe maelezo ya nyongeza ambayo sikuwa nimeyazungumza wakati nazungumzia aina ya mtambo. Wakati tunapokea mtambo huu, sisi kama mkoa wa Lindi Tulikuwa tumepanga kuanzia mwezi wa 7 2023 kwenye mwaka wa fedha ndio tuanze kazi zetu za kuchimba visima, na hiyo budget tulikuwa tumeshaitenga, na mpaka hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha hizo tumeshazipokea, tunazo. Kwa hiyo hatua iliyokuwa inafuata, tulitaka tuanze kutangaza tenda za bomba mapema.
Injinia, sikiliza, mimi nimefanya ziara nchi nzima.
Ndio.
Hii mitambo toka ilipogawiwa na rais wetu mwezi wa 6, mimi nimefanya ziara mwezi wa 7, wa 8, wa 9 mpaka wa 12. Nimeenda mkoani Simiyu, nimekuta mitambo inachimba. Nimeenda Songwe, nimekuta mitambo inafanya kazi. Au niendelee kuhesabu mikoa yote na wilaya zake?
Hapana.
Why Lindi? Toka mwezi wa 7 huo, nyie bajeti, je, watu wa Lindi mko tofauti na mikoa mingine? Wale wanapata wapi fedha na nyie mnapata wapi fedha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio.
Issue ni kwamba tunaona RUWASA mnatumia private sector zaidi kuchimba visima kwa makampuni binafsi badala ya kutumia mitambo yetu. Na nyie mna taasisi inaitwa Drilling and Dam Construction Agency DCCA ambayo iko ndani ya Wizara ya Maji.
Mheshimiwa, ni kweli.
Sasa hao kadhaa kuchimba na nyie mnachimba, wote nyie mko chini ya ile DCCA iko chini ya RUWASA.
Iko chini ya RUWASA.
Kwa nini mitambo hii isifanye kazi? Na wakati mwingine DCCA haifanyi kazi, mnachukua taasisi binafsi kuchimba. Tuna DCCA inachimba, mna RUWASA mmepata mtambo, still mnaenda kuchukua kampuni binafsi kuchimba. Nini shida ya taasisi yenu ya DCCA na hii ya RUWASA ambayo mna mtambo mpya ulionunuliwa na serikali kwa ajili ya kuchimba maji vijijini, hamfanyi? Badala yake mnaendekeza kutumia kampuni binafsi kuchimba visima, huku tukiwa na mitambo mipya, huku tukiwa na taasisi ya DCCA inayofanya kazi ya kuchimba visima. Mtambo upo, ukiniambia kote kuna matope, si kweli.
Sio kote.
Sasa haya maeneo mengine ambayo yana matope, kwa nini mpeleki mtambo wetu kuchimba na mnachukua taasisi binafsi kuchimba? Kwa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, zile taasisi binafsi tulizichukua kabla ya huu mtambo hatujaupokea.
Mwaka wa fedha 22/23.
Ndio.
Si ndio huu tunaenda nao, umeisha, unakwenda kuisha.
Umekwishaisha mkuu.
Umeshaisha.
Sasa tunaelekea mwisho kabisa.
Sawa. Sawa, mwaka wa fedha 23/24 si ndio tunaenda nao?
Ndio tupo sasa hivi.